Mtazamaji, kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea vitu vizuri sana. Tuna jiko kubwa la kisasa la rangi nyeusi kutoka Kangui Traders Limited. Jiko hili limedizainiwa kwa ubora wa hali ya juu, limedizainiwa kwa mbao ya mninga na kupulizwa rangi nzuri sana ya rangi nyeusi ambayo huwezi kuipata mahali popote, kwa sababu finishing yake hii inapatikana Kangui peke yake. Kangui Traders Limited ndio wanaweza kukufanyia mambo haya makubwa kiasi hiki na kufanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Hapa tupo kwa mteja ambaye ameweza kufanya kazi nzuri na Kangui, na kutokana na rangi ya nyumba yake basi ameweza kudesign kabati hili la rangi nyeusi na limefanya jiko lake lionekane la kisasa sana na linalokwenda na wakati. Fundi, mambo vipi za kazi?
Fresh, sio mbaya.
Kwenye utengenezaji wa makabati, hasa tunaposema kabati za jikoni, eh?
Ndio, ndio.
Kwa kwanza unapokwenda kwenye jiko tu, unajua makabati ya jikoni yako katika muundo gani?
Makabati ya jikoni muundo wake iko tofauti tofauti kutegemea na design ya mteja jinsi anavyotaka. Sawa? Akishaleta vipimo vyake, bwana nataka design hii, inabidi twende nyumbani kwake kwenda kupima. Je, design anayetaka inaendana na vipimo vyake alivyovileta? Kwa hiyo tukishapima tunaenda huko tunagawanyisha. Tunaona vipimo vyake viko standby, ndio tunaanza kuviandaa. Tunatafuta ambao anahitaji kama ni mninga au mkongo, tunaviandaa kwa wakati tayari, tunamuita bwana, kazi yako ilipofikia njoo uone. Akishakuja akishakagua, sasa kinachobaki nini? Kinachobaki ni finishing. Lini mnaleta? Tunaomba basi baada ya wiki moja tunaleta kwa ajili uweze ukafanya finishing ya haraka haraka, kumbe unalipua. Kwa hiyo tunampa wiki moja tena, tunaifanyia finishing safi tayari, tuna design rangi ambayo anaitaka kama unavyoiona nyeusi. Amependa rangi nyeusi, na nyeusi hii si ya dukani. Hii nyeusi hii ni material fulani imetoka China, ndio kayaleta pale Kangui Traders. Tunachanganya kutumia thila, na uchanganyaji wake unatakiwa utumie akili ya kutosha sana. Kwa hiyo unavyochanganya unatakiwa uangalie na kipimo. Kipimo hiki je, kinastahili au la? Ukikosea, kwa hiyo kabati lote ulishalikosea, kwa hiyo itakuwa rangi ya brown, sio nyeusi tena.
Sio nyeusi tena.
Yeah.
Tukianza hili kabati fundi, tuanze upande huu hapa juu.
Ndio.
Juu umetengeneza design gani na ina marembo yapi? Na tukija kwenye loki zake umetumia milango ya aina gani?
Rock za hapa ndani au tukisema handle ya design ya silver ambayo hazipati kutu. Hata hizi handle zake za ndani pia vile vile hazipati kutu.
Okay.
Ehe. Na hapa tumegawanyisha kama unavyoona. Hapa ni vyombo, pale juu unaweza kuhifadhi vitu vingine tofauti na hapa chini.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo umeweka basi kila sehemu ina matumizi yake.
Ehe. Kila sehemu inakuwa matumizi yake.
Kwa hiyo kwenye upande wa kabati hizi, kwa hapa hii ndio design ambayo umeitengeneza.
Ndiyo.
Kwa upande wa chini umetengeneza kabati za aina gani? La labda umeweka drawer au umefanyeje?
Kwa huku kama hapo unavyoona nimeweka drawer kwa ajili ya kuhifadhia vijiko. Sehemu nyingine unaweza ukaweka kama hiyo visu. Hapa unaweza ka design mwenyewe kuweka kama unavyoona tumehifadhia chupa, ni sahani. Yeah. Yaani kuna mgawanyiko tofauti tofauti. Yeah.
Kwa hiyo hii inarahisisha kujua kitu gani kiko wapi.
Kitu gani kiko wapi?
Aha.
Yeah.
Na kwa upande sehemu ya kuseti jiko, hii huwa inakuwa ni sehemu ya design toka mwanzo?
Hapana, kutegemea na kipimo la jiko. Jiko kama ni 90, kwa hiyo lazima unatengeneza kabati lako hii huku na huku, kwamba hapa je, jiko 90 imefika? Sawa, ndio tunatengeneza. Alafu ukija hapa huwezi kukosea, inakuwa vile vile.
Kama vile ambavyo umeweka.
Yeah.
Na hii chimney vipi?
Kwa ajili ya kutoa harufu na yenyewe pia inakuwa ni sehemu ya design.
Hii ya design kutegemea na mashine yake.
Ehe.
Uwezo ka design inaweza kawa ndoo, kumbe amenunua mashine kubwa. Itabidi sasa urudi tena ukafanya design nyingine tofauti, utakuta ishatofautiana.
Lakini je, usafishaji wake, utunzaji wake unaweza ukaweje ili kufanya jiko hili lionekane lina mng'ao ule ule?
Sinki hili uzuri wake hata mtu maskini anaweza katumia kwa ajili alishiki uchafu ovyo.
Mm. Mm. Mhm.
Hata ukiacha siku mbili alishiki uchafu ovyo.
Mhm.
Na ukizidi kama ni msafi zaidi, linaonekana kila siku bado ni jipya. Ndio maana tunauza vitu ambavyo viko sendo kwa mtu yeyote anaweza kalitumia.
Na kwa upande wa mixer hii hapa, na je, unaweza kuongelea vipi kuhusiana na matumizi ya hii mixer pamoja na urahisi wake wa kuitumia?
Alafu ni imara, ni ngumu. Hii mixer urahisi wake ni mzuri sana.
Mm. Mhm.
Ninachosema urahisi wake ni mzuri sana kwa nini?
Mm.
Hata mtoto mdogo anaweza kalitumia bila wasiwasi wowote. Si tofauti na zile mixer ambazo zinazouzwa sehemu zingine tofauti.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo tunachoomba wateja waje wanunue mixer kama hizi.
Mm.
Ni mzuri zaidi.
Okay.
Unaona? Ni mzuri. Hata ukitaka kuvuta kupeleka kokoto ukasema nifanye nini?
Mm. Mm.
Hii ina pipe kwa ndani.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tupo kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba na tupo na Kangui Traders Limited ambao ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo granite pamoja na marble. Utaweza kupata masinki ya bafuni pamoja na masinki ya chooni, lakini Kangui pia unaweza ukapata makabati ya jikoni ambayo yamedisainiwa kwa mbao ngumu ya mninga au mkongo, na unaweza ukapuliziwa rangi ambayo unaitaka wewe ili kuleta mng'ao au muonekano kulingana na rangi ya nyumba yako. Hii ni nyumba ambayo ni tunasema ni open kitchen.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukawa hapa ukaiona pia na dining. Kwenye dining pale umeweza kumdesignia meza aina gani?
Nimedesign meza ya chakula ambayo tumepiga kala nyeusi ya kupendeza.
Mhm. Mhm.
Sawa. Kwa pembeni ndiyo tumedesign kwamba uonekane muonekano na kabati na ambayo tumetengeneza kwamba na yenyewe tumepiga rangi nyeusi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hii ni kazi bora ya Kangui kwa mwaka huu wa 2020. Ni kazi ambayo ina mvuto sana, ni kazi ambayo imependeza. Heko kwa mteja ambaye ameweza kufanya kazi hii, nyumba yake imependeza na ameweza kufanya kazi ambayo kwa kweli imeipa thamani na jiko lake limeonekana linapendeza. Mambo yote haya yanapatikana Kangui Traders Limited. Kangui wanapatikana hii barabara ya Bagamoyo. Ukifika pale kituo kinaitwa Victoria, ghorofa ya pili, kuna jengo linaitwa Victoria Place, au unaweza ukapita barabara ya Morogoro, kuna kituo kinaitwa Urafiki. Pale nyuma ya kituo cha polisi utaona barabara inakuelekeza workshop ya Kangui Traders Limited, na ukifika pale unatoa oda yako na unaweza kufanyiwa kazi ambayo kwa kweli ni bora na inayokwenda na wakati. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia utatembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.